Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Leo hii hapa jijini Dar es Salaam viongozi mbalimbali wa dini ikiwemo ya Kiislamu na ya Kikristo wamekutana wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati Sheikh Aboubakary bin Zubeiry, ambapo wamejadili mambo mbalimbali ikiwemo swala zima la utawala wa awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan sambamba na mambo mazima ya kimaendeleo. Lakini swala la mashehe waliopo magerezani, kwa maana swala la mashehe wa Uamsho, ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusiwa hii leo, huku Mufti wa Tanzania akiziomba mamlaka husika kuharakisha kama ni upelelezi na wale ambao wanaonekana wana hatia basi hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Derek Katunzi na hii ni ripoti kutokea hapa Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Kwa kawaida sisi kama viongozi wa dini tuna kawaida ya kukutana mara kwa mara kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali yenye maslaha na dini zetu, kama vile kujenga mahusiano mema na kuzungumzia mambo ya msingi kama vile mambo ya amani, mambo ya kujenga maadili katika jamii, lakini hata saa nyingine kuzungumzia mambo ambayo ya kuweza hata kutoa mwelekeo kwa waumini wetu katika mambo ambayo yana maslaha kwao na maslaha ya nchi yetu vile vile. Sasa nyingine pia tunazungumza mambo ambayo yana mahusiano baina yetu kama wanadini, lakini na serikali vile vile, kwa sababu dini ni kitu kikubwa sana, kimechukua jamii kubwa sana, na karibu watu wote lazima atakuwa yuko mmoja katika pande mojawapo ya dini. Kwa hiyo tabia hii ya kukutana mara kwa mara na ambayo haikuanza sasa, imeanza muda mrefu, miaka mingi iliyopita huko nyuma. Ilikuwa kazi yetu sisi kukutana na kuzungumza mambo mbalimbali, na ndio kikao cha leo pia. Kama mnataka kujua kama waandishi wa habari, leo tumekutana kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali yenye mahusiano ya kujenga udugu, ujamaa na kuangalia mustakbal wa dini zetu, lakini na mustakbal wa nchi yetu na mustakbal wa taifa hili. Kama mufti, nizungumze tu kwa ufupi sala hili, tuombe mamlaka husika, kuomba mahakama, EPP na mamlaka nyingine, na kuiomba serikali kwa ujumla kwamba zile kesi zao ziharakishwe. Watakaoonekana wana matatizo basi sheria ichukue mkondo wake, na wale ambao wataonekana hawana matatizo basi waachiliwe, kwa sababu kukaa muda mrefu ndani hali ya kuwa mtu baadaye anaonekana hana matatizo ni matatizo vile vile. Kwa hiyo hawa watu wanatakiwa ichukuliwe nafasi ya kutazama namna ya kumaliza kesi zao, kwa sababu zimekaa sana kwa muda mrefu mahakamani na wanakwenda wanarudi, wahukumiwe. Wale ambao wana matatizo basi sheria ichukue mkondo wake, na wale ambao hawana matatizo nadhani ingefaa sana wakaachiliwa.
Shukuru sana Mufti kwa utangulizi huo, lakini kama alivyosema kubwa, tunashukuru sana ushirikiano wetu wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali katika taifa letu, kitu ambacho kinatuletea sifa sio tu kwa bara letu la Afrika, lakini hata kwa dunia nzima, kwamba madhehebu na dini mbalimbali tunaweza tukakaa pamoja. Na ni maombi yetu hasa kwenu ninyi waandishi wa habari kuendelea kutusaidia kuwahabarisha watu kwamba watu wanaweza kawa wana imani tofauti, wana dini tofauti, lakini bado wanaweza kaishi kwa pamoja, kwa sababu yako mambo ambayo yanatuunganisha sisi kwa pamoja. Tunapozungumzia swala la amani, sisi sote tunatamani kuwa na amani kama Watanzania, na hili halimuhusu mtu kwa sababu ya dini yake. Sisi sote kama Watanzania tunahitaji kuimarisha amani. Tunapozungumzia ukuaji wa uchumi, Watanzania wote tunahitaji kuwa na uchumi mzuri ili kila mtu aweze kuiona nchi hii kuwa ni nchi nzuri, kila mtu anaweza akapata chakula chake cha kila siku, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajua tuna tofauti za dini, lakini bado tuna mambo yale yanayotuunganisha. Tunapozungumzia maji, tena maji safi, maji salama, basi hayo hayahusiani tena zaidi na dini, lakini yanatukusanya kwa pamoja. Tunapozungumzia mambo ya afya, mambo ya miundo mbinu, vitu kama hivyo, sisi kama viongozi wa dini tuna kila sababu ya kuvichochea ili viendelee kutokea, ili taifa letu liendelee kuwa zuri, salama, lakini mahali ambapo kila mtu atafurahia kuishi.
Ili la pili umesema vifo. Tunasema tunachoweza kusema sisi ni ninyi ni mmoja wa watu ambao mnatumia hivi vyombo, lakini niseme kwa serikali ijitahidi kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba inalinda viongozi wake wastaafu, wawe ni wale walioondoka duniani, wawe ni wale ambao wako hai. Ni kukosa maadili, na vyombo hivi viko vinatakiwa, kama mtu ni mtoto wako na anaishi maisha yasiyo na maadili na huna la kumfanya, basi atasambaratisha familia. Serikali iwe na sauti ya kutosha kwa watumiaji wa vyombo hivi. Kuna neno mwenda zake, hili ni neno la tusi, lawama nyingi juu ya rais aliyeondoka. Hao watu tukiwanyamazia, sio kwamba kuna kitu cha maana watasema kwa huyo aliyeko madarakani. Hata sasa bado kuna maneno ya kutosha kuhusu rais aliyeko madarakani. Sisi viongozi wa dini tunasema kwa ujumla wetu, viongozi wetu walioondoka, hata wale waliotangulia mbele ya haki na hao walioko, yeyote yule ambaye ameongoza nchi na atakayeongoza walindwe. Walindwe sasa wakiwa madarakani na walindwe wakiwa hawako madarakani, kwa sababu nafasi hiyo hata akipewa ni yeyote yule, hawezi kutoka pale kama malaika. Kila mtu ataongoza, ataacha alama ya makosa na alama ya mazuri. Sisi tunachukua yale mazuri, yale makosa mwingine anayekuja anasahihisha. Ndio maisha ya binadamu. Lakini wakiachwa leo, unasema mtu yuko hai, unasema kafa. Kwa kweli watu hao wanatakiwa kuchukuliwe hatua. Kwanza hata kwa mila, mila zinakataa kabisa. Ukimzushia mtu kifo, hiyo faini utakayopigwa ukienda kule kwetu, unaweza kutengwa na jamii mwaka mzima, usishiriki na hakuna mtu atakayesalimiana na wewe, kwa sababu umesema neno baya na utampooza hata yule ambaye umemzushia kifo. Lakini tunaomba serikali ijitahidi kwa upande wake.